Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutokea 254. Tanasha Donna Oketch mrembo kutokea nchini Kenya katika muonekano fulani hivi amazing. Hiyo picha bwana Tanasha ameweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Kupitia akaunti yake ya kupitia akaunti yake ya Snapchat. Instagram sasa hivi haitumii bwana. Anatumia Snapchat sana. Kwa hiyo kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti hiyo picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amewaka amewakika kama ambavyo anaonekana hapo. Unaona bwana, Tanasha ni mzuri mzuri kupita maelezo. Mzuri sana bwana. Kama kuna huyu hapa anasema kwamba halafu kuna fala mmoja hivi kaacha hii pisi akachukua Zuchu. Da, anasema wanaume hatujuagi tunataka nini aisee. So huyu hapa yeye anasema kwamba kuna fala mmoja manake huyu hapa anamzungumzia Diamond Platnumz kwamba ameacha pisi kama hii ameenda kuchukua Zuchu. Kwa sababu kwamba wewe unaona nje tu, haujui kitandani ni nani mkali. Kuna wanawake wa show nje tu na kuna wanawake wa nyumbani kitandani. Watu wanaenda mbali zaidi. Wanasema kwamba wewe unaweza ukaona kwa nje tu ukaaminia kwamba bwana Tanasha ni mkali, lakini kumbe kitandani kwenye mazagamuano Zuchu ni mkali kuliko Tanasha. By the way, inawezekana. Inawezekana kabisa. Mimi hilo silipingi. Inawezekana kabisa kwamba Tanasha kwa muonekano wa nje akawa ni mkali, lakini kitandani kwenye vurugu mechi Zuchu ni mkali zaidi yao. Huyu akaja akasema kwamba si wewe umchukue pia, kwani Mondi anajua, kwani Mondi unajua. Anasema si wewe umchukue, kwani Mondi unajua, mbona hamtaki? Do, yakaja akasema kwamba nakubali kuna pisi mbovu ila zina deshi tamu na mafundi haswa, ila huwezi kuwa nao in public. So hapa anasema yeye anakubaliana kabisa kuwa kuna pisi mbovu lakini unakuta ni tambala ila hauwezi ukawa nazo public, unazificha ficha. Yeye akaja akasema kwamba naanzia wapi kuwa na Tanasha kapukumie. Anasema kwamba saizi yangu ni hawa kina Mwajuma, chokonoe chokonoe. Haya bwana, kwamba eti naanzia wapi kuwa na Tanasha huyo. Yakaja akasema kwamba unaweza kuta ana haya bwana, kwamba hamnaga mwanaume fala, unaweza kukuta Tanasha ana tatizo fulani. Yes, sijalitaja hilo tatizo kwa sababu ni vitu vya ajabu. Yakaja akasema nenda ka date naye basi na wewe ndo utajua kwa nini aliachwa akachukuliwa Zuchu. Leo yakaja akasema kwamba yani ujue kuna uchawi wa baba na mama. Yani ujue kuna uchawi wa baba na mama. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri kuliko Tanasha Donna Oketch. Ni kama na kama ni mzuri kweli, mbona anazurura tu? Anasema bado kwani mwanaume ni Mondi tu. Hiki kidemu kilikuwa ni kidangaji pale Nairobi. Diamond Platnumz akakitoa huko kwa bahati mbaya, ila ni kidangaji tu kama wadangaji wengine. Unaona bwana, anasema na kuolewa kwake ni ngumu sana. Hao itakuwa ni wale ambao wanamchukia Tanasha hawa. Yakaja akasema ulivyo mdangaji, kwamba ulivyo mdangaji kama huyo Zuchu wako. Anasema kwamba unadhania ni wote watakuwa ni wadangaji. So huyu hapa ameweza kumwataki huyo, ameweza kuona kama ni timu Zuchu huyo. Yakaja akasema kwamba peace of mind and kwamba and heart bra, kwamba peace of mind and heart brother. Anasema hujui Zuchu anampa nini Diamond Platnumz kuzidi wengine waliopita, maana sio uzuri tu, kazidiwa hadi hera na maex zake baadhi wa Diamond Platnumz. Mwanaume anaweza date na mwanamke yeyote yule, but kwenye kutulia na kufanya maamuzi ya kuwa naye waga hatuangalii uzuri, bali ni mambo ya msingi tu. Unaweza kuta jamaa ana hela, ana michepuko kibao wazuri, but nenda ukamuone mke wake sasa, utachoka mwenyewe. Sema utabaki tunajiuliza maswali kuwa ilikuwaje huyu jamaa akawa na huyu mwanamke.
Hapa mwingine akaja akasema Tanasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes, our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot, so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sasa kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sasa kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sasa kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you we missed you so much.